Mchakato mzima wa kuitoa COSOTA kwenye Wizara ya Viwanda na kuileta kwenye sanaa umekamilika leo katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Hapa tuko na mjomba. Mjomba, mmefanya kazi kubwa sana, kwanza hongereni.
Mimi nasema asante. Asante kwa maana ya kwamba nashukuru, asante kwa maana ya kwamba nimeridhika.
Vitu gani vikubwa ambavyo unavyovitegemea sasa hivi baada ya kumalizika hatua hii?
Kwanza mimi ni mtu ambaye nimepata exposure kubwa sana katika maisha yangu. Mimi ni mtu ambaye nimezunguka karibu dunia nzima. Nchi nyingi duniani nimekwenda nikiwa nimealikwa na nchi. Sio kwamba nimealikwa na watu wanaoishi kwenye hiyo nchi. Kuna tofauti ya kualikwa na watu wanaoishi huko na unaalikwa na serikali hiyo. Kwa hiyo maana yake unapata nafasi ya kujua mambo mengi, unapata nafasi ya kujua mifumo, unapata kujua nafasi ya vitu vingi sana. Mjomba, nikiwa wazi, dhahiri shahiri kuntu, wazi wazi, kinaga ubaga, bila kificho, hadharani, nasema msanii hapaswi kuwa maskini. Msanii anapaswa kuwa tajiri. Uchumi wa Marekani 50% inategemea sanaa. Sanaa ndio kitu pekee ambacho kinamfanya mtu anaburudika, kuna mtu anapata anaelimika, lakini mtu ambaye pia anapata na kujifunza na vitu vingine, lakini ni dira. Ndio maana hata ukiangalia nchi kama Russia wanasema ukiacha Mungu, mtu wa pili anapewa thamani, ukiacha sio rais wao ni msanii, kwa sababu ndio anatoa direction, anatoa dira ya kwamba taifa hilo linatakiwa kwenda wapi. Lakini sisi kwetu hapa COSOTA ndio kama chombo chetu ambacho kinatakiwa kikusanye fedha ambazo mashabiki na wadau mbalimbali ambao wanasikiliza na kuona kazi za Mpoto wapate zile fedha ili wampate. Kwa hiyo kazi yao ni kukusanya na kazi yao kulinda. Lakini sasa mfumo na taratibu za ulinzi haukuwa mzuri, na hata hizo fedha zenyewe tulikuwa hatuzipati kwa sababu Wizara ya Viwanda labda ina mambo mengi, ina mavitu makubwa kushughulikia. Kwa hiyo imeletwa kwenye Wizara ya Sanaa nyumbani kwao. Kwa hiyo ni kama mtoto amerudi nyumbani kwao. Na ndio maana pale nilisema mwana aliyezaliwa nini maana yake? Tuseme tumezoea maisha ya upweke, abaki peke yake, aachwe peke yake, ama tuketi naye barazani nyumbani kwake tujengeke. Maana yake ni kwamba ametoka kwa walezi wake, sasa amerudi kwa wazazi wake wa kumzaa, aendelee na maisha yake.
By the way, mjomba, ulitangaza nia ya kugombea ubunge lakini jimbo hukulidokezea, na jana watu wameanza kuchukua fomu. Pengine ikoje kwako sasa hivi?
Mjomba, wazo langu la kuchukua fomu nimefuta.
Kwa nini mjomba?
Nimefuta kwa sababu sasa hivi wagombea wamekuwa wengi kuliko ni wapiga kura. Kwa hiyo mimi mzaha staki. Kwa hiyo mzaha staki. Nia ya kutaka kuongoza nilikuwa nayo na lengo langu la kutaka kusaidia wananchi lilikuwepo, lakini sasa masihara yamekuwa mengi. Jimbo moja lina wagombea 260. Sasa 260 hiyo si mambo ya kupigana vijuju na vipapai mkaanza kuuana bila sababu. Mimi nitaenda kuwasupport na kuwaunga mkono wale ambao watachaguliwa au watafanya vizuri kwenye majimbo.
Okay, mjomba, mara mwisho nilifanya interview na wewe ukazungumza kuhusiana na jinsi ambavyo utawapatanisha Diamond Platnumz na Harmonize, ukasema hiyo ndoto unayo, na juzi kati pia Mheshimiwa Rais kule Dodoma ameonyesha dhahiri kwamba watu hawa kuwaweka karibu. Ile moment wewe ulichukuliaje?
Wewe unajuaje kama mimi ndo sijamshauri rais? Inawezekana mimi nimeona rais ana nguvu zaidi nikamshauri au apatanishe. Mbona uone kama hiyo kazi nimeifanya unaniuliza kama yani ile kama kaifanya kivyake afu mimi nafanya kivyangu? Acha wewe.
Haujaonekana uko front mjomba.
Kwani mimi napo watu wote wanaongea na rais wewe unawaona? Watu wote wanaongea na rais unaona? Inawezekana mimi ndo nimempa idea nikamwambia Mheshimiwa Rais hebu fanya hii kitu. Kwa nini usiniambie umefanikiwa hili jambo? Kwa nini usianzie huko? Acha maneno yako wewe.
Mjomba, pengine unafikiri hili linaweza likakuza mziki wetu zaidi na kuwafanya wasanii kuwa pamoja zaidi?
Ila COSOTA, mjomba, ndo hela hiyo, ndo utajiri huo. Mjomba, mimi muda mfupi ujao rafiki yangu naweza nikaona kiwanja changu cha ndege na ndege zangu zimepaki jeti tatu pale nje. Alafu na
Lakini mjomba, wewe ni mtu ambaye pia unaonekana ambaye ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Tunalijua hilo, ingawa pia huwa hutaki kabisa kuliweka public. Kwa nini unafanya vitu kama hivi? Lakini pia kwa nini usizungumze na uwe inspire zaidi vijana wengi na wanamuziki wengi ambao pia wanakuangalia kwa namna moja ama nyingine?
mjomba, sio maana nimesimama hapa naongea. Nimeongea hapa kwa ajili ya kuwa inspire watu, kwa ajili ya kuwatia moyo. Nimewaambia COSOTA imerudi nyumbani, sasa tunaenda kuwa matajiri. Hiyo mjomba sio inspiration.
Sijazungumzia hilo mjomba.
Ah, umebadilisha.
Najua utakuwa umenisoma na maisha. Najua unanielewa nazungumzia nini mjomba. Hem, tuliweke clear hili.
Mjomba, tafuta nafasi siku nyingine mjomba. Hilo tuongelee kwanza la COSOTA leo mjomba, la COSOTA, kama masuala ya COSOTA maisha niondoke bwana.
Maana nasikia una mashamba mengi na
Kale viazi vyangu na magimbi kule. Eh?
Bwana mjomba, asante.
kuna.